Kwa wale waliokopeshwa mikopo huko mashuleni, kwenye vyuo, watakiwa walipe mikopo yao, na huo ndio uadilifu. Na ile riba usilipe, ila kama wataichukua kwa nguvu, mali ya ziada kwako sawa. Na mkataba ulioingia uliokubali wa kuchukua riba ulikuwa ni mkataba wa makosa wa haramu, lakini maadamu hukujua, basi Allah ni Ghafurur Rahim. Allah hatakupatiliza katika hilo kwa sababu hukujua. Lakini ikiwa wajua, basi utapata madhambi na utakiwa kufanya tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kile unachokidaiwa ulichochukua, kama ni milioni 10, zirudishe milioni 10 za watu. Ni mamoja wafanya kazi au ufanye kazi. Tumeelewana jamani? Huo ndio sawa, na hakuna njia nyingine kwamba hizi pesa za serikali tu, watakiwa ulipe. Huo ndio Uislamu. Naam, rai.